أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Hii ni sura Ali Imran kwa jina lililo maarufu, ingawa ina majina mengi mengine ambayo si maarufu. Ilikuwa ni jambo jema zaidi kama tungelikuwa tumefanya siku nzima ya mukaddima wa sura hii tu, kwa sababu wanazuoni wameweka mlango mzima kama ni mukaddima, kama ni utangulizi wa kueleza sura hii. Lakini tutaeleza kidogo kwa sababu mukaddima pamoja na kuanza sura yenyewe imekuwa katika siku moja. Kwa hiyo hatuna budi kwanza kueleza mukaddima wake ili watu wajue tunazungumza sura hii. Kwanza kabisa sura hii kama inavyo maarufu tulivyosema kwamba inaitwa Ali Imran, nayo ni sura yenye aya 200. Sura hii katika utaratibu wa msahafu ni sura ya tatu baada ya Al-Fatiha wal-Baqara, na imeitwa Ali Imran kwa kule kuwa imezungumza habari ya kisa cha mzee Imran. Na unapoambiwa Imran, maana yake ni watu wa familia ile ambao Nabii Isa, Nabii Yahya, Bibi Maryam na mama yao na mzee wao Imran. Na maana hasa Imran ni baba wa mama Maryam, baba yake mama Maryam ambaye ni mama yake Nabii Isa alayhi salam. Bali kuna majina mengine yametajwa kuhusiana na sura hii. Ukitazama tafsiri nyingi sana, kwanza inaitwa Surat Az-Zahra kwa sababu imefungua mambo mengi sana ambayo Ahlul Kitab au Manasa au Wakristo walikuwa wakiyaficha yaliokuwa yakihusiana na Nabii Isa. Ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu ameyafungua na kuweka wazi. Vile vile inaitwa Suratul Kanz, Suratul Kanz litadhamminha al-asrar allati tataallaqu bi Isa alayhi salam, kwa sababu ya zile siri ambazo zimo ndani yake zinahusiana na Nabii Isa. Vile vile inaitwa Suratul Mujadala kwa sababu imetoa kiasi ya aya 80 nzima kuzungumzia mjadala uliokuwepo katika uliotokana na msafara watu waliotoka Yaman au Najran kuja kwa Bwana Mtume Madina kuja kujadiliana naye katika habari ya Nabii Isa na mama yake Maryam alayhimus salam. Ikaitwa vile vile Suratul Mujadala. Habari hii ilikuwa katika mwaka wa 9, na ndiyo watakuja mashekhe baadaye wataelezea kisa kirefu cha juu ya habari hii ya Wafdun Najara. Vile vile inaitwa Suratun Tayyiba, sura nzuri au njema, kwa sababu imeandama ndani yake, imejaza sifa za watu wema kwa kule kusema kwa mfano as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Imetaja habari nyingi za watu wema ndani yake. Sura hii, moja katika mambo makubwa ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ina athar au ina faida kubwa sana. Katika hadithi aliyepokea Imam Muslim an Nawas ibn Sam'an Al-Kalabi anasema kwamba mtu amemsikia Mtume akisema hali ya kuwa akitoa mfano. Anasema Bwana Mtume, yu'ta bilqur'ani yawm al-qiyama bi ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi taqaddamahu suratu Al-Baqara wa Alu Imran. Yani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaleta wale watu waliokuwa kusoma Qur'ani pamoja na Qur'ani, hali ya kuwa wametanguliwa. Wao watakuja wametanguliwa na Qur'ani mbele yao inafuata. Qur'ani hii ni Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Na Bwana Mtume akatoa mfano akasema kwamba kwa mfano, anasema huyo aliyopokea hadithi, Mtume ametoa mfano mitatu ambayo siwezi kuisahau maisha yangu. Kwanza Mtume amesema kaannahuma ghamamatani, kama njiwa wawili, au dhallatani, au kama ni kivuli, yani vivuli viwili, sawadani, ambao ni vyeusi sana. Vivuli hivi vinakuja kufunika mtu, ambao vinatoa mwangaza. Ai kaannahuma farqani, yani inakuja kama kuna kuwa jua kali sana, kama miavuli miwili inakuja kumfunika mtu. Inakuja siku ya Kiyama, Al-Baqara na Ali Imran, tahajani an sahibihima, vinakuja kumuombea na kutoa hoja ya kwamba sahibi yao, yani yule aliyesoma Qur'an duniani, yani aliyesoma Al-Baqara na Ali Imran, siku ya Kiyama atakuwa na utetezi wa sura mbili hizi. Mtume amesema zitakuja kwa njia ya kitu cha kufunika kama vile njiwa au kama vile kivuli kuja kumfunika yule ambaye amesoma sura hii. Hizi ni baadhi tu ya faida, au hii ni baadhi ya faida ambazo katika sura hii zinapatikana. Sura hii kama utaiangalia mwanzo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mwenyezi Mungu ameifungua sura hii kwa kuanza na hurufun muqatta, yani herufi zilizokuwa pekee, yani alif lam mim. Na kama Muislamu utakuwa na tabia ya kupita katika mitaa ya Qur'ani, yani kupita ndani ya msahafu na kuwa msomaji mzuri, utagundua kwamba ziko sura nyingi ambazo zimeanzwa na herufi. Sio sura hii peke yake wala sio Al-Baqara peke yake, ziko nyingi. Ziko sura kiasi ya 19. Sura 19, Mwenyezi Mungu katika sura hizi ameanza na harufu tofauti, herufi ameanza nazo. Kwa mfano Al-Baqara aliposema Alif Lam Mim, akasema tena katika hii sura tuliokuwa nayo Ali Imran Alif Lam Mim, akasema tena katika sura 7 Al-Iraf Alif Lam Mim Sad, akasema tena katika sura Yunus Alif Lam Ra, Hud Alif Lam Ra, Yusuf Alif Lam Ra, Ar-Ra'd Alif Lam Ra, Ibrahim Alif Lam Ra, Maryam Kaf Ha Ya Ain Sad, Qaf yenyewe Qaf wal Qur'an al-Majid, Sad wal Qur'an dhi dhikri wa halumma, na namna hiyo. Kwa hivyo ziko sura nyingi ambazo zinaanza mpango huu. Ziko sura hizi ni 19 jumla yake. Yatakiwa Muislamu awe na tabia ya kujua vitu kama hivi ndani ya Qur'ani ambavyo vimejitokeza kwa namna nyingi au mara nyingi. Maulama waliotangulia, bali maimamu na masahaba, wamekhtilafiana katika maana ya aya hizi, katika maana ya herufi hizi alif lam mim. Na muda huu mchache hatutakuwa na muda wa kutaja ikhtilafu zao, na huyu kasema kadha kadha, hautakuwa na muda huo, hakutakuwa na muda huo. Lakini kwa kifupi, wengi wao miongoni mwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, katika moja ya riwaya aliyopokea Ash-Sha'bi na Sufyan ath-Thauri na maimamu wengine, wanasema kwamba alipoulizwa Abdullah ibn Abbas kuhusu mwanzo wa sura hizi ambazo zina herufi, Ibn Abbas akasema inna likulli kitabin sirra, hakika kila kitabu kina siri zake. Wa inna sirra hadha alquran, na hakika siri ya kitabu hichi cha Qur'ani, fawatihu suwari, ni mwanzo wa hizi sura ambazo ni alif lam mim au nuni na kadhalika. Hii ndio sura, ndio siri yake. Hata Saidina Ali ibn Abi Talib kasema maneno kama hayo na wengineo. Wako wengine waliosema kwamba herufi hizi zinakuwa na maana, wakatoa taabir tofauti. Almuhimu ni kwamba siri yake anayejua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwetu ni kusoma na kuamini. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anakuambia kitu ukifanye, hali ya kuwa hakuambii siri yake wala faida yake, na wakati mwingine anakuambia siri yake na faida yake. Ni juu ya Muislamu au Waislamu kusema sami'na wa ata'na. Aya ya pili ya sura hii, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Lakini kwanza tumalize hii aya ya kwanza. Kama Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, aya ya pili. Aya hii Mwenyezi Mungu mwenyewe anajitangaza kwamba Allahu ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba la ilaha illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Neno hili la ilaha illa huwa al-hayy, la ilaha illa hu ndiyo shahada. Na neno hili ndani ya Qur'ani limekuja takriban mara tatu. Kwanza, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Neno hili limechanganya ndani yake jina la Mwenyezi Mungu al-Ismul A'zam ambalo ni Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Hayyu Al-Qayyum yasemekana ndiyo jina la Mwenyezi Mungu ambalo ni kubwa mno. Ndani ya Qur'ani imekuja mara tatu. Kwanza katika aya 255 Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema katika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyu al-Qayyum. Hii mara ya kwanza. Mara ya pili ni hapa katika sura hii aya ya pili, Allahu la ilaha illa huwa al-Hayyu al-Qayyum. Na mara ya tatu imo katika surati Taha aya ya 111, yaqul subhanahu wa ta'ala, wa'anatil wujuhu lilhayyi al-qayyum. Kwa hiyo ni mara tatu. Na baadhi ya maimamu msema kwamba hii ni siri, ni moja katika siri za Mwenyezi Mungu ambazo ukiomba kwa kutumia jina hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukubalia na anakupa kile ambacho umekiomba. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, lafdhu jalala, la ilaha illa huwa, hapana mola ila yeye, al-hayyu, Mwenyezi Mungu aliye hai, al-qayyum, anayesimamia. Al-hayyu, aliye hai ambaye si uhai kama wa binadamu. Mwanadamu mara nyingi anapoambiwa jambo analipima kwa kiasi cha akili yake. Akiambiwa al-hayy anaweza kafikiria kwamba aliye hai kama mtu aliye hai akazaliwa baadaye akafa. Hapana. Mwenyezi Mungu mwenyewe amefafanua hii akasema, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Sifa ya uhai wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hapapatikani muda akawa kasinzia wala akawa ameghafilika. Kisha inakuja aya tatu, nazzala alayka alkitaba bilhaq, yeye Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu kwa ukweli kabisa. Nazzala, ameteremsha, alaika, wewe Muhammad, yani jua Mtume Muhammad, alkitabu, kitabu hichi. Aya hii ya tatu Utagundua kwamba inarudi kuja kueleza habari ya kitabu hii Qur'ani yenyewe. Lakini kama utakuwa mtu una tabia kuiangalia Qur'ani mara kwa mara, utagundua kwamba sura zote ambazo zimeanza na herufi, basi sura hizi huwa zinarudi nyuma baada ya aya ya kwanza au ya pili kuja kueleza uhakika na ukweli wa kitabu hichi. Kwa mfano, sura ya pili Alif Lam Mim dhalika alkitabu, ya pili tu. Au ukitazama surat Al-A'raf, Alif Lam Mim Sad kitabun unzila ilaika. Au ukitazama Yunus, Alif Lam Ra tilka ayatul kitab. Au ukitazama Hud, Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu. Au ukitazama surati Yusuf, Alif Lam Ra tilka ayatul kitab. Au Radi, Alif Lam Ra tilka ayatul kitab vile vile. Au Ibrahim, Alif Lam Ra tilka ayatul kitab, tilka Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilaika. Au ukitazama Sad, Sad wal Qur'an al Majid. Au ukitazama Qaf, Qaf wal Qur'an Majid, Sad wal Qur'ani dhi dhikri. Kwa hiyo utakuta kwamba herufi hizi zinapokuja baada tu mubasharatan aya ya pili au ya tatu zinakuja kueleza ukweli na uhakika wa kitabu hichi. Sasa katika sura hii Mwenyezi Mungu katika aya ya tatu sasa anarudi kutueleza ukweli na uhakika wa kitabu hichi. Anasema nazzala alaika alkitab, Mwenyezi Mungu amekuteremshia wewe Muhammad kitabu, kitabu ambacho musaddiqan, kinasadikisha lima baina yadaihi, yale yaliyotangulia kabla yake, yani kinasadikisha Taurat na Injil ambavyo ni vitabu vilivyotangulia kabla ya kitabu hichi. Nazzala alaika alkitaba bilhaq. Mwenyezi Mungu katika aya hii ametumia neno nazzala alaika alkitaba bilhaqi, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani amekitumia nazzala, lakini alipotaja Taurat na Injil akasema anzala. Nadhani tunaelewana jamani, Waislamu tunafahamiana eh? Qur'ani wakati mwingine inatazama neno baada ya neno ili kuweza kupata uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Amesema Mwenyezi Mungu nazzala juu ya Qur'ani, nazzala alaika alkitaba ay hadha alquran, lakini alipotaja habari ya Injili na Taurati amesema anzala, hali ya kuwa Taurati ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na Injil kadhalika ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini ametumia maneno mawili tofauti. Ingawa kama utakuwa una uzoefu wa kuangalia Qur'ani utakuta kuna sehemu nyingine Mwenyezi Mungu vile vile ametumia neno anzala vile vile kwa ajili ya Qur'ani, lakini kwa hapa ametofautisha nazala Qur'an wa anzala Taurat wal Injil. Kwa mfano inna anzalnahu, anzalna ni nazala, ametumia nazala vile vile. Nini tofauti yake? Nazala asili yake ni inzal, anzala, na tanzil. Nazala asili yake ni tanzil, na ile anzala asili yake ni inzal. Unapoambiwa anzala, kwa mfano inna anzalnahu fi lailatil qadri, sisi tumeteremsha Qur'an katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini sote tufahamu kwamba Qur'ani imeshuka tangu Bwana Mtume alipopewa utume mpaka alipofariki. Ni miaka mingapi hiyo? 23. Miaka mingapi? 23. Qur'an inashuka. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba inna anzalnahu, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku mmoja. Sasa hapa ndipo utafahamu tofauti ya nazala na anzala. Anzala ni mteremsho mmoja, yani inna anzalnahu, sisi tumeteremsha mara moja tu kutoka Lailatul Qadri mpaka samaa dunia. Subhanallah, kutoka Lauhin Mahfudh mpaka samaa ad-dunya, katika usiku huo mmoja Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani kama ni kitabu kizima kutoka Lauhin Mahfudh mpaka katika samai dunia kwa usiku mmoja ambao Lailatul Qadri. Akasema inna anzalnahu. Tunaelewana eh? Lakini kutoka samai dunia sasa, kutoka pale katika wingu wa dunia kuja huku ulimwenguni ndio imechukua miaka 23 inashuka Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotumia aya hii akasema nazzala, anakusudia kwamba imeteremshwa kidogo kidogo tangu pale samai dunia mpaka hapa kwetu duniani. Qur'ani ilikuwa ikishuka kulingana na matukio. Ndio maana unaona kwamba aya zilizoshuka Maka zinahusiana na mambo ya Maka. Kwa mfano, la uqsimu bihadha albaladi, aya hii isingeshuka Madina kwa sababu yazungumzia mji wa Maka. Tunaelewana eh? Tabbat yada abi lahabin, yamzungumza Abu Lahab ambaye yuko wapi? Maka. Kwa hiyo Qur'ani isingeweza kushuka mara moja kama ni kitabu, kama vile ilivyoshuka Taurati au Injili kama ni kitabu kimoja. Hapana, imeshuka tofauti kulingana na nyakati na kulingana na mahitaji waliokuwa nayo Waislamu wakati huo. Waislamu wakitatizwa na tatizo, imetokea kitu vita, Mwenyezi Mungu anashusha aya. Yale yalikuwa katika samai dunia, Mwenyezi Mungu anamteremshia Jibril, Jibril anakuja mpa wahi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaelewana? Na vile vile ziko aya zilizoshuka Madina. Aya zinaeleza kwa mfano, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Pale Madina ndio palipokuwa wanafiki pale. Aya hizi zisingeweza kushuka wapi? Maka. Maka kulikuwa na makafiri na Waislamu tu, hakuja kuwa na wanafiki. Tunaelewana? Kwa hiyo aliposema nazzala, ana maana kwamba ameteremsha kutoka samai dunia mpaka duniani, sehemu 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 sehemu. Na aliposema wa anzala ni mteremsho mmoja. Kwa hiyo Taurat na Injil ilikuwa ni mteremsho mmoja tu. Kwa hiyo Qur'ani ina sifa zote mbili, ina sifa ya nazzala na ina sifa ya anzala. Tunaelewana eh? Nazzala alayka huwa alladhi anzala alayka alkitabu. Aya ya tatu nasema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi. Qur'ani kama tunavyojua inasadikisha vitabu vyote vilivyokuwa kabla yake. Mwenyezi Mungu hapa akavitaja kabisa, wa anzala at-Taurata wal Injil min qablu, kabla ya Qur'ani. Vitabu hivi vimekuja hudan linnasi, kwa ajili ya ubainifu wa watu. Wa anzala al-Furqan, Mwenyezi Mungu akarudia tena kuitaja Qur'ani kama ni Furqan. Furqan ni kitu kinachopambanua baina ya haki na batil, kinaweka farq baina yake, ambayo inakusudiwa ni Qur'an. Mwenyezi Mungu ameisifu Qur'ani akasema musaddiqan lima baina yadayhi. Ndani ya Qur'ani yenyewe Allah anasema shara lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Hii dini hii ni yale yale tuliowahusia waliokuwa kabla yako, ambao ni kina Ibrahim, Musa na Isa na kadhalika. Innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhuntiqam. Hakika wale waliokufuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anawageukia makafiri baada ya kusema Mtume Muhammad kwamba hakika waliokufuru, waliokataa dalili za Mwenyezi Mungu, innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Lakini wallahu azizun dhuntiqam, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu. Aziz mwenye nguvu, dhuntiqam ni mwenye kutumia zile nguvu kuangamiza anapoamua. Manake wakati mwingine anaweza kuwa mtu nguvu anazo, Lakini asitumie nguvu zile, akawa yupo tu. Lakini Mwenyezi Mungu ana sifa kwamba nguvu anazo, na ana sifa kwamba nguvu hizi anapoamua anafanya nini? Anazitumia. Ndio azizun dhuntiqam. Aya ya 4, aya ya 5 yasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuna kinachofichikana kwake hapa duniani na huko mbinguni. Inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichikana hapa duniani wala huko mbinguni. Mwenyezi Mungu hapa ameamua kutumia dunia na mbingu kumwambia mwanadamu kwamba yeye anajua kila kitu sehemu hii. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akitizama chini kikubwa ni ardhi, na akaangalia juu kikubwa ni nini? Ni mbingu. Kwa hiyo kwa mwanadamu mpaka wake ni ardhi na mbingu, hakuna cha zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua kila ambacho mwanadamu anakiona kwa macho yake. Mwanadamu atakiona kitu kilicho juu ya ardhi na atakiona kitu kilicho chini ya mbingu. Sasa Mwenyezi Mungu anafunga kwamba vyote hivi Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho chaweza kufichikana naye. Tunaelewana eh? Mwenyezi Mungu ametumia inna Allaha la yakhfa alayhi, ametumia la mara mbili, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Angeliweza kusema la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wa fis samaa, lakini ametumia la. Wanasema kwamba hapa lam hii taukidi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu hakuna chochote hapa ardhini ambacho kwake Mwenyezi Mungu chaweza kufichikana, wala huko mbinguni ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa hakijui. Huwa alladhi, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yusawirukum, anayekutieni sura, anayekuumbeni sura, akakutieni shakli zenu, fil arhami, katika matumbo ya mama, kaifa yasha, vile Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye. Kana kwamba anakusuta kwamba hakuna mtu aliyempelekea Mwenyezi Mungu application kwamba nataka mwanangu afanane na mimi, nataka mwanangu afanane na baba yangu, baba yangu ameshafariki, mimi nimemmisi kitu kadha kadha, nataka mwanangu afanane naye. Hakuna mtu kama huyu. Lakini anazaliwa mtoto anakwenda kufanana na ammi ambaye pengine hujapata kumuona maisha yako. Tunafahamiana Waislamu? Mara nyingi hutokea mtu akazaa mtoto yeye mwenyewe akashangaa, anakwenda fanana na mtu mbali kabisa katika familia ile, yeye hajui. Hii ni kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu ametuonesha katika sehemu nyingine ya Qur'an namna gani uumbaji wake. Kwa mfano alisema katika Sura Al-Mu'minun aya 12 kwenda 14, anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Mambo haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza miaka 1400 iliyopita, lakini katika miaka michache iliyopita au karne iliyopita ndiyo sayansi wanadamu wanakuja kugundua kwa kisayansi kwamba ni kweli. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tulimuumba mwanadamu au tunamuumba mwanadamu min sulalatin min tin, tokana na udongo ulio safi. Udongo ulio safi, kwa maana kwamba hapa anazungumzwa nani? Adam, baba yetu Adam, ambaye ndio asili ya wanadamu wote. Thumma, kisha baada ya kumuumba huyo Adam au baada ya kumuumba mwanadamu kwa udongo, ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tukajalia kuwa ni tone. Tone, kila mtu anafahamu kwamba yeye ametokana na nini? Tone. Tone ambalo ni dhaifu. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anamsifu mwanadamu kwa kumwambia lugha ya kumwonyesha kwamba wewe si chochote si lolote mwanadamu, umetokana na mkojo. Kama ungekuwa una wewe ni mtukufu, basi ungeutukuza mkojo wako kwanza, ungetoka tukuka wewe. Min nutfa, tokana na tone la manii.
Yakhruju min baini sulbi wataraibi. Mwanadamu jeuri yake yote basi naangalie maji yale ya uzazi, ile ndo asili yake. Huwezi kufikiria hata siku moja unapoiona matumbo ya mama yalivyo, ni kama matumbo tu, kama matumbo ya mnyama yote, ni nyama tu zimechangamana changamana, uchafu mtupu ndani yake. Lakini pale ndipo mwanadamu anapotengenezwa pale. Ya laiti mwanadamu atavaa vizuri, akapendeza, akajizama katika kioo, akajiona handsome, akajiona beautiful, akafurahia uzuri wake, basi na arudi pale ajiangalie, aseme kwamba mimi asili yangu ni haya maji, ma'in mahin. Katika aya nyingi Mwenyezi Mungu anasema kwamba ma'in mahin, maji yaliyokuwa dhaifu, maji ambayo anayeyatoa hajulikani kwamba analia, anapiga kelele, hajulikani anafanya kitu gani. Tunaelewana eh? Anakaa katika sehemu maalum. Wanasayansi wanapojaribu kutengeneza kupandikiza sperms na lile yai la mama, wanakuwa na laboratory nzima ambayo ina vifaa chungu nzima, ambayo ndani yake kuna madude chungu nzima yanawekwa ndani mle. Kuna hali ya juu kabisa, kuna kwa na AC na kitu kadha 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 inawekwa ndani. Lakini muangalie Mwenyezi Mungu, mwanadamu huyu pengine anakuwa mlevi, anakunywa pombe, pengine anakuwa mzinifu, pengine anafanya kila matatizo, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kumpa kutengeneza kiumbe chake, basi piga ua, kiumbe kile kitakuwa hata ale dawa gani. Tunaelewana eh? Min nutfatin fi qaranin makin. Thumma, kisha baada ya tone la maji haya ya uzazi, khalaqna al-nutfata alaqa. Allah anasema tunalivisha au tunaliumba lile tone lile, tunalifanya linakuwa kama ni alaqan, ni pande la damu, ni pande la damu. Fakhalaqna al-alaqata mudgha, pande la damu hili baada ya siku chache twalifanya linakuwa nini? Kama tonge la nyama, kama nyama kipande hivi. Kama unakwenda katika harusi zamani, watu wanakuwa wanapewa nyama imepikwa vizuri laini, ndio kama vile inakuwa nyama ambayo kama imetafunwa nusu hivi inakuwa nyama laini. Ndio mwanadamu asili yake anatengenezwa vile. Tunaelewana eh? Fakhalaqna al-alaqata mudgha fakhalaqna al-mudghata idhama. Baada ya muda mchache Mwenyezi Mungu anasema kwamba sasa hapa tunaumba au tunavisha lile tone la nyama lile, tunalivisha mifupa, tunalivisha mifupa. Mwanadamu huyu tayari anaanza kuwa shape fulani ambayo ndani yake ina nini? Ina mifupa. Halafu fakasawna al'idhama lahma, mifupa hii sasa tunaivisha nini? Ngozi. Hatua baada ya hatua. Mtume Muhammad alipokuja katika maneno yake alituambia kwamba mambo haya huwa yanafanywa kwa kutumia siku 40. Anasema Bwana Mtume, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, yani mithla dhalika ay mithla 40. Tumeelewana eh? Yani siku 40 Mwenyezi Mungu anatumia kunini hii kutaka kumbadilisha wanadamu. Sasa wewe unaweza kujiuliza, kwa nini iwe siku 40? Tatizo linaanza kukuingia hapo. Ukianza kuuliza kwa nini isiwe 30, tatizo linaanza kufanya nini? Kukuingia. Thumma anshanahu khalqan akhar, Mwenyezi Mungu anasema kwamba baada ya hapa tunakitoa, tunakianzisha kiumbe chengine kabisa, sicho kabisa kile kilichokuwa mwanzo. Thumma anshanahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba, mwenye kujua kuumba Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine wewe jifikirie, hivi mwanadamu kama Mwenyezi Mungu angeliamua kukupa wewe jicho moja tu na akaliweka utosini, ingekuwaje? Ungekuwa mtu kiumbe wa kutisha? Ungeishi vipi?
Au angekupa mkono mmoja tu ukatokea kifuani, ungekaa vipi? Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu tumemuumba katika mwanadamu tumemuumba katika umbile lililo zuri, mpaka mwenyewe anapenda vile alivyoumbwa, anafurahia maumbile yake. Aya hii ya 5 utaona kwamba yasema huwa alladhi, aya 6, huwa alladhi yusawwirukum fil ardi kayfa yasha'u la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Mwenyezi Mungu anatuonesha kwa aya iliyopita alisema kwamba Mwenyezi Mungu la yakhfa alayhi fil ardi wala fis sama. Sasa anakuambia kwamba sio hapa tu, bali anajua na ana habari na anashughulika na mpaka vilivyomo katika matumbo ya mama. Yani kwanza alikwambia hakifichikani kitu mbinguni na ardhini, lakini sio hivyo tu, bali mpaka katika miili yetu Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anajua kinachoendelea. Tunaelewana eh? La ilaha illa huwa al-azizul hakim, hapana mola ila yeye Mwenyezi Mungu mwenye sifa mbili, Al-Aziz Al-Hakim. Kwa nini Mwenyezi Mungu mwanadamu amezungumza habari ya maumbile yake na baadaye Mwenyezi Mungu akaweka kalima la ilaha illahu? Kwa nini? Isharatun kwamba huyo anayefaa kuabudiwa awe na sifa hizi za kuumba. Tunaelewana? Yani Mwenyezi Mungu kwamba kwanza ametuambia kwamba hakuna kinachofichikana, kisha akatoka katika hii anga akaja katika matumbo ya mama akazungumza uumbaji, kisha anakuambia sasa kwa habari hii moja tu nasema kwamba hapana mola ila yeye mwenyewe. Wa fi'lan mpaka hii leo hakuna aliyekuja akadai kwamba kamba tatizo lenyewe kuumba na mimi ninaweza nitaumba niabudiwe. Hakuna aliyefanya hivi. Tunaelewana eh? Ingawa wapo waliosema kwamba la ilaha illa ana fa'budni, hapana mola ila mimi. Firauni kasema maneno haya, lakini je, kafanya haya kuumba? Hakufanya haya. Sasa mwanadamu kwa ujinga wake anakwenda kuchukua sifa hii ya kuabudiwa, anaacha wajibu wa kuumba Mwenyezi Mungu, anakwenda kumpa mwanadamu mwenziwe, au anakwenda kuipa sanamu, au anakwenda kuipa, anakiabudu hali ya kuwa sicho kilichoumba. Tunaelewana eh? Anayeabudiwa lazima awe ameumba. Maana aya hii. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutueleza huwa alladhi, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anzala alaika, amekuteremshia wewe Muhammad alkitab, kitabu, yani Qur'ani, kitabu ambacho kina sifa mbili. Minhu ay min alquran ayatun muhkamatun, ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo zinaitwa nini? Muhkamat. Muhkamat ni aina ya aya. Akazipa sifa Mwenyezi Mungu kwamba hunna ummul kitab, hizo ndio msingi wa kitabu hichi. Wa ukhar, na vile vile kuna aya nyingine mutashabihat. Aya hizi ziko mutashabihi. Hizi aya mutashabihi si msingi wa kitabu. Tunaelewana eh? Sasa wajibu wa Muislamu hapa kujua ayatun muhkamatun ni zipi ili uzifanyie kazi, kwa sababu hizo ndo msingi wa kitabu hichi na hizo ndizo utakachoulizwa. Atakapokuja Munkar wa Nakir atakuuliza juu ya aya hizi ulizifanyia kazi vipi. Utakapoulizwa kitabu chako ni nini, jawabu lake latokana na kazi yako wewe na aya hizi muhkamatun. Tunaelewana? Aya hizi sifa yake ni kwamba kila mtu atakuwa anafanya nini? Anazielewa. Hazina wasiwasi ndani yake, hazifichikani. Hakuna mtu ambaye inabidi ende kwa shehe kamfahamishe. Kwa mfano, as-sariqu was-sariqatu Faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamke na mwanamme wakatwe mikono. Hapa hapahitaji ta'wil, hapahitaji maana, hapahitaji sharh wala nini. Mkono unajulikana na mwizi anaeleweka. Au kaambiwa maana nyingine, aya nyingine, inshallah. Aya nyingine umeambiwa kwamba azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamme wapigwe bakora 100. Au kaambiwa wala takrabu zina, usikaribie zina. Hizi ni ayatun muhkamatu, ziko wazi, hazihitaji maelezo. Leo hii utampata mtu kama anazini, hawezi kukwambia kwamba mimi sijui kama zina ni haramu. Hawezi kusema hivi. Au anaweza kusema Waislamu? Hawezi kusema hivi. Anaweza kujitia pambani akasema kwamba mimi sikuwa nikijua kwamba mchana wa Ramadhani labda kufanya kitu kadhaa ni haramu. Anaweza kusema hivi. Lakini kusema kwamba mimi sikuwa nikijua kwamba zinaa haramu, hawezi kusema. Na ushahidi wa hili ni kwamba atakujifungia chumbani, azime mpaka taa, yeye mwenyewe asijione, afunge madirisha, iwe kiza kama usiku, mchana huo. Kwa nini? Kwa sababu anajua fika kwamba zinaa ni nini? Ni haramu. Ayatun muhkamat. Tunaelewana eh? Sasa la kusikitisha ni kwamba hizi ayatu muhkamatu ndio aya ambazo hao Waislamu wenyewe hasa ndio wako kwanza kuzipinga, ndio wako kwanza kuzipinga na kutokuzifanyia kazi. Tunaelewana eh? Riba imeharamishwa wazi, kila mtu anajua kwamba riba ni haramu. Lakini kila siku Waislamu wanakuja kuuliza, maana mimi nafsi zangu benki nimeweka, maana nini? Imeambiwa haram haram, kitu kimekatwa wazi kabisa. Riba ni haramu, kila mtu anajua. Lakini Waislamu utafuta madirisha ya kupita huku, mara kaitia pambani, mara kaitia sijui nini, alimradi pata kufanya nini? Kujichukulia. Tunaelewana? Ayatun muhkamat, hazina wasiwasi. Sasa tatizo liko hapa kwamba wa ukharu mutashabihat, kwamba ziko aya nyingine ambazo zina sifa hii kwa mutashabihat, kwamba hizi zinakuwa zina babaisha babaisha hivi. Ni aya zipi za kubabaisha babaisha? Aya hizi Mwenyezi Mungu amezitolea sifa akasema, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, zayghun ay mailun, wale ambao katika vifua vyao kuna usugu fulani hivi, kuna ununda fulani hivi, kuna uasi fulani, basi hawa kazi yao wao fayattabi'una ma tashabaha minhu, ndo kazi yao kutafuta na kuzifanyia kazi zile aya ambazo ni mutashabihat. Tutaziangalia japo moja au mbili. Watajidai inafanya nini? Ibtighaa alfitnati wa ibtighaa ta'wili, wanatafuta mtihani kubabaisha watu tu basi. Kwa mfano wa aya hizi ni aya iliyo katika sura Al-Fath aya ya 10. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Katika sulhu Hudaibia mwaka wa 9, masahaba walimbai, walimpa mkono wa kumuunga mkono wa kuwa pamoja naye katika vita kama vitatokezea katika sulhu Hudaibia. Waislamu lazima vitu kama hivyo wanafahamu. Mwaka wa 9 walipoweka mikono yao kwa Bwana Mtume, wakaweka mikono juu, Mwenyezi Mungu akashusha haya hii, innal ladhina yubayi'unak, hakika wale wanakubai wakakunga mkono wajijue kwamba innama yubayi'una Allah, wao hawakuungi wewe, lakini wanamunga mkono nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akasema yadullahi fauka aidihi, mkono wake Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Sasa hapa ndo panapoanza nini? Matatizo. Maana mkono tunaujua. Sasa uanze kutafuta mkono wa Mwenyezi Mungu ukoje sasa? Una vidole vingapi? Je, una kucha? Je, una kitu gani? Hii ni aya ambayo ni mutashabihi. Hutaki wewe kuanza kutaswir na kutaka kujua mkono huo Mwenyezi Mungu ukoje. Tunaelewana eh? Au ukataka kujua Roho ni kitu gani? Mtu katoka roho kafa, inakuwa vipi? Yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Mwenyezi Mungu asifu kwa mkato kabisa, hapana haja ya kuuliza. Roho ni katika mambo ya Mwenyezi Mungu basi. Na kama mnajitia kusoma mjue kwamba wama utitum minal ilmi illa qalil, hamna mnachokujua katika elimu isipokuwa ndogo tu. Aya nyingine mutashabihi ni aya isemayo wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba watabeba arshi yake Mwenyezi Mungu wanane, watu wanane, malaika wanane, sio watu wanane, malaika wangapi? Wanane. Sasa utataka kujua kwa nini wasiwe 10? Ina maana kwa nini wasiwe mmoja? Ina maana nzito sana aya arshi hii. Na hiyo arshi ikoje? Unaambiwa arshi kiti cha Mwenyezi Mungu. Arshi ni arshi ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu anahitaji kitu kukaa juu yake, na Mwenyezi Mungu anahitaji kubebwa na malaika wake wanane. Huko ni kukufuru. Huko ni nini? Kukufuru. Hiyo ni ayatun mutashabihat, aya ambazo zina mutashabaha, watu wengi hawajui maana yake na hutakiwi kuitafuta wala kuiuliza. Aya nyingine ni aya katika inasema kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahmanu ala al-arshi astawa. Yani yeye Mwenyezi Mungu Arrahman amestawi, amekaa au ametamakan katika hiyo arshi yake. Sasa hapo utake kuanza kujiuliza amekaa vipi, amekaa mkao gani, ameelekea wapi, na kwa nini akakaa, kwa nini asisimame na kadhalika. Hizi ni ayatun mutashabihat. Hutakiwi kuuliza, hutakiwi kuuliza kabisa. Mtu mmoja alikwenda kwa Imam Malik rahimahullah, alikwenda kumuuliza juu ya aya hii. Imam, nini maana arrahmanu ala al-arshi istawa? Maana aya hii mimi sijaifahamu. Imam alikuwa kama hivyo anasomesha watu, basi wanafunzi wake akamwambia kaeni vizuri na mjibu huyu. Akasema nini? Akasema kwamba al-istiwa'u ma'rufun, hakuna mtu aliyokuwa hajui nini maana kukaa. Kukaa yani kutulia, kitu kinajulikana. Wal kaifiyatu majhulun, ile the way, ile namna ambayo Mwenyezi Mungu amekaa katika hiyo arshi hakuna anojua, majhul, hakuna anojua. Mwenyezi Mungu amesema mwenyewe ametulia hapo, ametulia hivyo. Wa imanun bihi wajib, na kuamini hivyo jambo la lazima kwa Muislamu. Amini ukitaka usitake uamini. Lakini vile vile wasualun anhu bid'a, kuuliza swala hili ni uzushi, haifai kabisa kuuliza. Imam Malik akasema haya. Kisha akawaambia wanafunzi vijana wale, nasemaje? Mchukueni mtoeni nje, ana adabu. Akabeba kitikiti akatolewa nje, watu wakaenda darasa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo haitaki kabisa kuuliza kabisa. Au mfano mwingine wa mwisho tupige labda, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, katika walfajiri. Siku hiyo atakuja Mwenyezi Mungu na malaika ziwasafu safu safu. Sasa wewe unaanza kupiga katika akili yako kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kama vile rais anakuwa gwaride ama vipi? Na Mwenyezi Mungu unapoambiwa wajaa atakuja, atakuja atatoka wapi? Mbona Mwenyezi Mungu siku yote yupo? Maanake ukiambiwa atakuja ni mtu, ni kitu ambacho au ni mtu ambaye hayupo. Jamani, tunaelewana sijui? Ukiambiwa bwana leo kaja rais, maanake alikuwa vipi? Hayupo. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba wajaa atakuja. Sasa Mwenyezi Mungu atakuja kutoka wapi? Kwani alikuwa hayupo? Mwenyezi Mungu yupo kila. Sasa hapa ndipo panapokuwa na nini? Matatizo. Tunaelewana eh? Unachotakiwa wewe ni kuamini vile ilivyokuja, kwa sababu kwa kuamini ndo imani yenyewe hiyo. Ndo ulipoambiwa mwanzo Al-Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi. Ndo haya mambo yenyewe. Hizi ni ayatun mutashabihat.
Bwana Mtume alisema idha raaita alladhina yattabi'una ma tashabaha min, ukiona watu wanajaribu kwenda katika mihadhara au katika darsa, kazi yao kuuliza mambo kama haya, basi Mtume amesema faulaika alladhina samma Allahu, hao ndio watu Mwenyezi Mungu aliwataja, fahdharuhum, tahadhar nao. Tunaelewana eh? Wakati wa Sayyidina Umar alitokea mtu mmoja anaitwa Swabigha ibn Asal au ibn Isal, Swabigha ibn Isal alikuja mji wa Madina. Yani yeye kaja ani maalum, katoka unakotoka kaja mji gani? Wa Madina. Tunaelewana eh? Yani katika asima, katika mji mkuu pale Waislamu, pale ndo kaja yeye. Nini madhumuni yake? Madhumuni yake anakuja kufatish, anakuja kutaka kujua siri ya Qur'ani, hizi aya zina maana gani, hizi arshi, kursiyi, ruh ni kitu gani? Anapita anawauliza masahaba bwana Mtume. Habari hizi zikamfikia Saidina Umar. Saidina Umar akenda akakata kozi arajin. Kozi sijui tunalijua sisi kwetu tunaita kozi, ni lile jiti au tawi la mnazi ambalo baadaye linaota makuti na kwa jembamba ile refu. Najua eh? Sasa Saidina Umar alikwenda kukata la mtende, akatoa yale majani ya pembeni refu zuri kama hivi, kachonga vizuri kabisa, refu kubwa kabisa hivi, kalichukua kalibeba, anamtafuta yule bwana anayepita akiuliza nini, ayatun mutashabihat. Watu washaanza kukisia Saidina Umar kakibeba hivi ana maana gani? Tunaelewana eh? Akaenda yule bwana Saidina Umar akaenda kwa bahati akamkuta Sabigha ibn Isal, akamuuliza bwana, man anta, we nani? Sabigh akajifanya kama vile yeye, maana ndio mwenye chuoni mkubwa, anatafuta ilmu ya Qur'ani. Akamwambia ana Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ala, hivyo ambia sawa. Akarudia tena mara pili, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Sabigh. Saidina Umar akamwambia sawa, na mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Umar. Tunaelewana? Na kisha hakumuuliza tena swali la pili. Alipoambiwa kwamba mja wa Mwenyezi Mungu Sabigh, pale pale lile jiti kubwa la mtende akaanza kumpiga nalo la usoni. Akampiga hapa, akampasua sehemu hii ya uso. Tunaelewana sijui? Hadithi yasema kwamba thumma qama ilayhi fadaraba ra'sahu bi'urjunin fashajjahu, akampasua. Thumma tabaa darabahu, akaendelea kumtandika kisawasawa, hatta sala damahu, mpaka bwana yule Sabighi akawa anachuruzika damu kila pahala. Faqal, akasema hasbuka ya amira almu'minin, basi nimekoma. Ewe amira almu'minin, nimekoma, inatosha. Fakad wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, dhahaba ma kunta ajidu fi rasi, yale mambo yalikuwa katika kichwani mwangu yameondoka, basi nimekoma. Hakumwambia kosa lako nini, hakumwambia kwa nasema, kaanza kumtandika na mwenyewe kajua kosa lake ni nini. Tunaelewana Waislamu eh? Kwa hiyo hii ndiyo jazaa au ndiyo malipo ya watu au mtu ambaye anapita na kujaribu kuangalia ayatun mutashabihati maana yake nini. Aya hii tumesema kwamba wanazifuata wale watu ambao kazi yao, akili zao zinapenda mambo ya ubishi na mambo ya kutafuta. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, kwa hakika hakuna anojua siri au maana ya hizi isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Hapa utakuta kuna alama ya kusimama. Msomaji wa Qur'ani hapa lazima ufanye nini? Usimame. Kisha ndo uanze tena kwamba warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indillah min indi rabbina. Lazima usimame. Kwa nini? Kwa sababu kama utaendelea utamweka Mwenyezi Mungu yu pamoja na rasikhuna. Rasikhuna ni nani? Ni wale watu ambao wamebobea katika ilmu. Tunaelewana? Watu waliosoma sana. Katika hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas amesema Ana minar rasikhina, mimi ni katika wale wabobea katika ilmu. Alladhina ya'lamuna, mimi ndo wale ambao alladhina ya'lamuna ta'wila, wenye kujua maana na halisi na siri za maneno yale ya mutashabi. Maneno haya amesema Abdullah ibn Abbas. Lakini hawarasikhuna fil ilmi, walioelewa, wakisha kuelewa wanasema nini? Wakisha kuelewa wanasema ya kwamba amanna bihi, tumeamini habari hii, kullun min indi rabbina, yote haya yatoka kwa nani? Mwenyezi Mungu wetu. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hakuna anaweza kukumbuka na kuyajua haya isipokuwa wale watu ambao wenye ubongo wa kufahamu, watu wenye akili kwa kifupi. Yani hapo utaelewa kwamba anayejua siri hizi za aya hizi ni waliosoma sana, na hao waliosoma sana wakishakujua wanarudi kwetu sisi ambao hatukusoma sana, wanasema nini? Amanna bihi. Tunaelewana sijui? Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi. Kwa hiyo wao na sisi katika aya hizi ni sawa sawa, sote tunatakiwa tuseme nini? Amanna bihi. Wao watasema baada ya kuzielewa, na sisi tutasema hata kama hatukuelewa. Aya ya 8 yasema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Hii wanasema mufassiru kwamba ni muendelezo wa ile aya iliyopita, kwamba hawa waliosoma sasa wakishakuelewa wakasema amanna bihi, wanasema hivi rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mwenyezi Mungu wetu usizipotoshe nyoyo zetu baada ya kuwa tumeshaamini, ushatuongoza. Yani moyo wa mwanadamu unapoelekea katika jambo jema, Mwenyezi Mungu anauongoza huko, na katika jambo baya anaoelekea Mwenyezi Mungu anamwachia huko. Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba Mwenyezi Mungu. Haya maneno jamani Waislamu, maneno makubwa. Hasemi weye wala mimi, wanasema akina Ibn Abbas ambao arrasikhuna fil ilmi ndio wanaomba dua hii. Yani kana kwamba unaweza kusema kwamba ina maana wana wasiwasi kwamba watapotea mpaka waseme Mwenyezi Mungu usitupotoe. Hawana wasiwasi huo, lakini hii ndivyo mtume alivyokuwa. Baada ya kufahamu aya hizi, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe rehma itokayo kwako, utupe rehma itokayo kwako. Kwa nini wanaomba rehma? Kwa sababu rehma ni kitu ambacho Mtume amesema hakuna mtu ataingia peponi kwa swala zake wala kwa funga zake wala kwa chochote anachokifanya. Mtume amesema hakuna mtu atafanya amali nyingi mpaka awe zile amali zake zimetosheleza yeye kulipwa pepo. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu pepo ni ya thamani kubwa mno, hamna mtu anafanya amali akaweza kupata zile pepo. Sasa watu wataingia peponi, wataingia peponi watu kwa kupata rehema ya Mwenyezi Mungu. Masahaba wakamwambia Bwana Mtume, twakuona wewe Mtume unaswali sana usiku kucha, unafunga sana siku mbili tatu mfululizo, hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe. Mtume akasema kwamba hata ana, mpaka mimi, illa an yataghammadani Allah birahmati, isipokuwa Mwenyezi Mungu anifunike anipe hizo rehema zake. Tunaelewana? Kwa hiyo rehema za Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kila Muislamu aliombe. Dua hii ni jambo inakaribia kuwa wajibu kwa kila Muislamu fanye nini? Aisome, Mwenyezi Mungu ampe rehema. Mwenyezi Mungu amesema vile vile katika sura Fatir aya 2, ma yaftahu Allahu linnasi min rahmatin fala mumsiku laha, ikiwa Mwenyezi Mungu yale Mwenyezi Mungu aliyofungua katika rehema kumfungulia mtu, hakuna mtu ataweza kumnyima hata siku moja, ikiwa mtu atapewa hizo rehema na Mwenyezi Mungu. Tunaelewana eh? Wama yumsik, na yale Mwenyezi Mungu atomnyima mtu katika rehema zake, fala mursila lahu min ba'di, hakuna mtu ambaye ataweza kumpa mwingine jambo kama hili.
Ndio maana wale walosoma wakasema min ladunka, rehma zitokazo kwako. Tunaelewana eh? Innaka antal wahhab, Mwenyezi Mungu wewe ni mtoaji mkuu. Al-Wahhab manake mtoaji mkuu, manake mwenye kutoa tu. Wenye kutoa wako wengi, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndio nini? Ndio mkuu. Walosoma hawakunyamaza tena, wakasema kwamba rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi. Kumbe siri ya kuomba dua hii ni haya yafuatayo: Mwenyezi Mungu wewe jami'un nasi, utawakusanya au unawakusanya, au wewe ni mkusanyaji wa watu, liyaumin la raiba fihi, katika siku ambayo haina shaka ndani yake. Tunaelewana? Hapo ndo kishindo kiko hapo. Wale waliosoma rasikhun wanaomba dua hii, kumbe hadhari yao ni hapa, wasiwasi wao mkubwa uko hapa, siku ambayo haina shaka ndani yake, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi mambo chungu zima. Siku hiyo kila mtu atahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Siku hiyo kila mtu atahitaji rehema za Mwenyezi Mungu. Siku hiyo anaisifu, inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika ile preparation, ule mtikisiko wake wa kuendea siku hiyo ni shughuli kubwa mno. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at. Mwenyezi Mungu anawazungumzia watu ambao kila mtu anakuwa anawaengaenga, mke wangu mjamzito na wasiwasi, pengine saa nitapigwa simu, yuko hospitali, katiwa ICU, kitu kadha. Watu wana wasiwasi kwa sababu yule mama ni nini? Mjamzito. Mwenyezi Mungu anamzungumzia yule, anakuacha wewe uliye mzima. Tunaelewana eh? Mwanadamu atahitaji rehma za Mwenyezi Mungu lazima. Mwenyezi Mungu atupe rehma hizi tangu tunakata roho. Mwanadamu anapokata roho pana kishindo, pana kishindo cha hali ya juu kabisa pale. Mtume anasema kama ingekuwa mnayaona tokezea pale, basi watu wote wangekimbia wakamwacha mtu anakufa mwenyewe. Tunaelewana? Roho inapotoka inakuwa ni dakika 90. Kama katika mpira kuna dakika 90, basi dakika 90 ndio ile. Tunaelewana? Ibilisi anafanya kazi 24/7, yani masaa 20, yani masaa 24, hapumziki. Sawa eh? Lakini ikifika dakika 90 anafanya extra time. Maana yake ni kwamba dakika 90 mashetani wote wanamkusanyikia yule anayekata roho, wanamzonga na kumsukuma na kumfanya kila njia asipate la ilaha illa Allah. Tunaelewana? Mmoja katika maimamu, Imam Ahmad nadhani, alipokuwa anakata roho alikuwa jamaa wanamlakinia shahada. Ya Imam, mwanawe anaitwa Abdullah, anamwambia ya Imam, ya abata, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Imamu anasema la, kalla wa bu'da, bado bado bado. Wanashangaa. Kwa bahati nzuri Imam akaja akapata nafuu, akaja juu, wakamuuliza nini kimekusibu? Kila tukikwambia la ilaha illa Allah unasema la, kalla wa bu'da. Akasema nyinyi bana hamjui, pale walikuwa wamenikusanyikia mashetani wote wakiongozwa na Ibilisi mkubwa wao, ananambia ya Malik mut Yahudia au mut Nasrania, kufa katika dini kadha kadha kadha, mimi nitakuombea, nitakusaidia kitu kadha kadha. Pale dakika ya ngapi? Ya mwisho. Sasa Muislam tahadhar, ikiwa Ibilisi leo katika dakika ya kawaida anakuja anaondoka anakushinda, usije ukadhani kwamba utakuja kumweza katika dakika 90. Humwezi aslan abadan, kwa sababu pale anajenga kibanda. Maneno ya watu, anajenga nini? Kibanda, anakushughulikia wewe, anakufanya wewe khasi maalum kwa ajili yako. Pale ndipo unapohitajia rehema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma.
Innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu, hakika wewe si mwenye kukhalifu miadi yako. Mwenyezi Mungu umetuambia uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Twakuomba Mwenyezi Mungu, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana. Tunaelewana eh? Dua hii ndugu zangu Waislamu, Ummi Salama mke wa Bwana Mtume anasema alipoulizwa, ya Umma Salama, Ummi Salama, nini maneno yani Bwana Mtume alikuwa anapenda kusema nini sana? Tuambie tupate kujua. Ma kana akthar dua Rasulullah, Bwana Mtume alikuwa anaomba dua gani sana? Ummi Salama alikuwa akasema kwamba kana akthar duaihi ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzigeuza nyoyo, ugeuze moyo wangu katika dini yako. Tunaelewana eh? Qala, anasema Ummi Salama, akasema Bwana Mtume kumwambia Ummi Salama, hakuna mwanadamu hata mmoja, ya Ummi Salama, innahu laisa adamiyun illa wa qalbuhu baina isba'aini min asabillah. Yani kila mwanadamu moyo wake Mwenyezi Mungu ameukamata kama katika vidole mfano wake hivi, anaugeuza atakavyo. Kwa hivyo asije mtu akajiona kwamba mimi mcha Mungu sana ama mimi ninaswali, asijiaminishe hivi mtu. Kama angekuwa wa kujiaminisha angelikuwa nani wa kwanza? Bwana Mtume. Naye alikuwa katika dua yake anasoma sana ni dua hii. Tunaelewana jamani? Masahaba waliporithi dua hii kwa Bwana Mtume wakamuuliza siku moja, afayukhafu alaina, hivi una wasiwasi na sisi Bwana Mtume mpaka unatuambia tusome dua hii sana, labda tunaweza tukakufuru? Mtume akasema naam, ndio, innal quluba baina usba'aini min asabi'illahi, kwa sababu nyoyo zote Mwenyezi Mungu ameziweka hivi, anazigeuza atakavyo. Na sisi Waislamu tumuombe sana Mwenyezi Mungu, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tayib, aya ya 10, innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a. Mwenyezi Mungu sasa anawageukia makafiri, anasema hakika wale waliokufuru, lan tughni anhum amwaluhum, hazitawasaidia mali zao, wala auladuhum, wala watoto wao, min Allahi shay'a, mbele Mwenyezi Mungu chochote. Wa ulaika hum waqudun nar, na hao ndiyo kuni za wapi? Motoni. Kadabi ali Firauna, kama mfano wa mwendo wa watu wa Firauni, walladhina min qabla, waliokuwa kabla yao. Mwenyezi Mungu kwanza ametaja makafiri wote amun, halafu akamtaja Firauni khas, kana kwamba kutoka kwamba huyu Firauni ndio kiongozi wa nani? Makafiri. Kadhabu biayatina, walikataa wakakadhibisha aya zetu. Fa akhadhahumullahu bidhulumi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa madhambi yao. Wallahu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Qul lilladhina kafaru, waambie wale waliokufuru, satughlabuna, mtashindwa tu, there is no other way, hakuna namna nyingine. Waliokufuru watafanya nini? Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume katika vita vya Badri kwamba hawa makafiri pamoja kwamba wao ni wengi, lakini watashindwa tu. Sawa eh? Na mkishindwa, wakishindwa sio mwisho. Watuhsharuna ila jahannam, na uambie kwamba mtakusanywa nyote katika nini? Jahannam. Wa bi'sal mihad, na huko ni makao mabaya sana. Aya mwisho Mwenyezi Mungu anahadithia anasema, qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata. Katika vita vya Badri anasema Mwenyezi Mungu yalikuwa makundi mawili katika makundi yaliokuwa yamekutana siku hiyo. Fi'atun tuqatilu fi sabilillahi, kuna kundi ambalo lapigana katika kalima ya la ilaha illa Allah, wa ukhra kafira, na jengine kundi la nani?
Makafiri watu hawa, yaraunahum mithlaihim ra'ya al-aini, wanawaona wale Waislamu kama walivyo wao. Yani makafiri hapa walikuwa nahu kiasi ya 1000. Mwenyezi Mungu akawajalia wanawaona Waislamu ambao ni 300 wako wengi kama 1000 na vile vile. Tunaelewana eh? Ndio maana ya kwamba haya yaraunahu mithlaihim, mara mbili kama wao. Ra'ya al-aini, ule ni muono wa macho. Tunaelewana eh? Na Mwenyezi Mungu alisema wazi kabisa kwamba in yakun minkum mi'atun, kama nyinyi mtakuwa 100, yaghlibu mi'ataini, mtawashinda wangapi? 200. Ndio sifa Waislamu wa ukweli. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa nguvu amtakaye. Inna Allah inna fi dhalika la'ibratan liulil albab liulil absar, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wale watu ambao wenye busara. Tafsiri nzuri, manake wenye macho wako wengi, wenye macho wako wengi, lakini si kila mwenye macho huona, si kila mwenye macho huona. Ndio maana mtu kwamba mara kaanza kuvaa miwani haoni. Hapa wanakusudiwa kwamba wenye busara, wenye nini? Wenye busara. Wallahu a'lam. Hapa tufike mwisho wa aya 13 inshallah. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi maana maneno haya.